Wa ala alihi wa sahbihi uli wafa. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikiwa nimeanza kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kuiona siku ya leo, aliyetupa nafasi miongoni mwa wengi walioitamani, lakini Mungu akatuchagua sisi si kwa ujanja wetu bali kwa mapenzi yake, na akatupa uwezo wa kusogea from one place to another, kuendelea na majukumu yetu ya kila leo. Kwa uchache wa neema hizi zote ambazo Mungu ametupa, tusemeni alhamdulillah. Na ziada za heri na amani nisiwe mchoyo, asala na fadhila zimfikie mtukufu wa daraja, amiri jeshi wa umma huu mtukufu, kiongozi wetu, mtume wetu Muhammad, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ikiwa ni leo ni katika masiku ya tatu katika hadhara hii na kiwanja hiki, ni katika masiku ambayo tayari watu washaanza kutambua nini lengo la hadhara hii tukufu, washapata kuona umuhimu wa kukielekea kikazi hiki na mjitamaa huu. Mwenyezi Mungu akatulipe katika yale yote tunayoelekea, tusemeni amin. Kwa dua na maombi tusemeni amin. Nimepewa wasaha wa kusema, na mimi leo nimeanza nafasi ya kusema, nitasema katika lile ambayo Mwenyezi Mungu ataniwezesha kusema, tusemeni inshallah. Ndugu zangu, sitaki kutoka katika maana halisi ambayo leo tunahitaji kuielekea, lakini kabla sijaingia katika lile la husika ambalo tunahitaji leo kulielekea, nitoe ukumbusho ambao utamfaa yule mwenye kuamini, tusemeni inshallah. Ukumbusho ambao utatujenga katika maisha haya ya kidunia na kesho akhera. Jambo la msingi ambalo kwa mwanadamu mwenye akili timamu kama atalifikiria na kuliamua kulifata, basi atakuwa ameitengeneza maisha yake yaliyo mazuri, atakuwa ameitengeneza leo yake na kesho yake, kwa sababu sisi ni wanadamu, hatujaumbwa kuishi milele katika dunia. Ipo siku tutarejea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tufanye tutakayofanya, ipo siku tutarejea kwake. Swali la kujiuliza, mpaka leo tumeandaa nini au tumefanya nini kwa ajili ya kesho yetu? Majibu yanakuja hapa. Sasa jambo la msingi ambalo mimi nataka nikuachie leo, tuseme ni insha Allah, ni katika swala zima la kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, ni katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu katika ukweli wa kumcha. Yako maneno ndani ya Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu ittaqillah. Huyu Mwenyezi Mungu anasema, enyi nyie mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad anatufahamisha kwa maneno kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anataka tumche, tena kwa kumcha ni kwa kumuogopa, kwa kumfuata Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Leo hii watu hawana habari na Mwenyezi Mungu, hawana hofu na Mwenyezi Mungu, hatuna habari, hatujui ghadhabu ya Mwenyezi Mungu, hasira yake hatujui, wala adhabu alizoandalia wale wenye kupuuza kile ambacho yeye anataka tukifanye, hatujui. Tunatumia sababu ya vikazi kama hivi kukumbushana hizi nafsi zetu, ili kesho tusende kuwa na majuto mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndugu zangu, sisi ni wanadamu, narudia tena kusema, hatujaumbwa kuishi milele katika dunia. Ipo siku yaum min al-ayyam, siku miongoni mwa masiku haya tulionayo, tutaondoka katika uwanda wa dunia, tutaingia ndani ya mwandani, tutaingia ndani ya ardhi na tumbo la ardhi, hatutakuwa na kitu tena. Kwa hiyo itengeneze leo yako, kwa sababu nafasi umepewa. Mtume aliyekosema maneno akasema, unachokipanda ndicho unachokivuna. Ukitegemea katika dunia kupanda maovu, usitegemee kwa Mwenyezi Mungu utavuna mema. Hapana. Ukipanda mahindi kwenye shamba lako, usitegemee yataota mpunga. Hapana. Utachokipanda ndicho kitachokuja kuvunika, ndicho utachokivuna. Kwa hiyo jiangalie wewe matendo yako leo hii, umepanda kipi? Umefanya kipi chenye kumridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Tunatumia fursa na vikazi kama hivi kukumbushana, kuelekezana, ndugu zangu. Kwa hiyo tumuogope Mwenyezi Mungu, tumche Mwenyezi Mungu, tumwelekee Mwenyezi Mungu katika ukweli wa kumwelekea yeye. Tusifanye mambo yaliyokuwa tukiamini kwamba Mungu hatuoni. Hapana, Mungu anaona, Mungu halali, Mungu anasikia, Mungu kila kitu tunachokifanya anakijua. Fanya mambo yako yote utakayofanya, tegemea ipo siku utarejea mbele ya Allah. Sisi ni wanadamu ndugu zangu. Kuna watu leo hii hawana mpango na Mwenyezi Mungu, yakiwafika mambo ndio Mwenyezi Mungu anamleta karibu. Yaani Mwenyezi Mungu amempa nafasi ya mwisho kabisa. Wako watu wa namna hii, Mwenyezi Mungu wamempa nafasi ya mwisho, haijalishi mwenye jambo lipi lolote lile, lakini Mungu amempa nafasi yao ya mwisho. Leo hii mtu akiumwa kwenye majumba yetu ya kisasa, mtu akiumwa, jambo la kwanza ataanza kuangaliwa, huyu ana maradhi, tumpelekeni hospitali. Msije mkasema labda nimekanusha kwamba hospitali haifai, hapana. Lakini jambo la kwanza watu wataanza na hospitali, watamtafuta specialist, daktari ambaye mwenye maradhi yale yanayosumbuliwa, atafanyiwa vipimo vyote. Ikiwa ugonjwa unaonekanika, wataanza kutafuta masababu. Wale madaktari wanasema bwana, ugonjwa hapo uwezekaniki kwa kuwa uwezo unazidiana, huyu itabidi asafirishwe apelekwe India. Atapelekwa India baada ya ndugu kuchangua changiwa na kuchangachanga kila namna ya mali walizobarikiwa. Akifika India likishindikana, wakiwa Dar es Salaam, ndugu wanako wanasema hapa sasa sio kawaida, hapa kuna mkono wa mtu. Sikiliza huu mlolongo ulivyo, hapa kuna mkono wa nani? Hapa kuna mkono wa mtu. Kuna mzee Lichokopwike yuko Kimbiji ndani ndani huko karibia na Buyuni, tumfuateni. Wanatoka wanafanya safari waenda kwa mzee Lichokopwike. Wakifika kwa mzee Lichokopwike, mzee Lichokopwike anasema hey, nimeona mkichelewa kidogo angekufa huyu. Tena wanavitisho wale wazee vibaya mno, waganga kishirikina. Akishakunywa Pepsi yake anabeua muda wote, wezi watu. Akimaliza pale anakuambia huyu ni kijikambuzi, mtatumia gharama kibao, maradhi yatakuwa bado yako pale pale. Mungu akatia mtihani, maradhi hayajaondoka, maradhi yamefanya yajaondoka, mshashindikana sasa kwa waganga wote, ndio mnaanza kusema tumwachie Mungu. Yaani hapo ndio inakuja kukumbukwa nafasi ya nani? Ima kwa mashehe waje waombe dua au kwa watu kufanya. Ndivyo Waislamu wa sasa walivyo, hawana mpango na Mwenyezi Mungu, ndio maana wanafanya mambo ya waziwazi ya kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanapenda kuweka ushirikina mbele kabla ya Mungu. Waislamu wa leo, yuko mtu leo hata kidole kikicheza tu anahisi kalogwa, kidole tu kimecheza au tumbo tu limekorogeka namna fulani anahisi kalogwa. Mtume anatuambia jitanibu sab'ati maubikati, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Akatueleza dhambi ya kwanza, ashirku billah, kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhambi ya kwanza watu leo wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dhambi ya pili akasema sihru na uchawi. Watu leo hii bado, angalia vitu viwili haya katika miongoni mwa madhambi makubwa. Mungu hajaanza sio na uzinifu, hajaanza hayo ni madhambi, lakini Mungu akaanza hivi. Hii ni dhambi kubwa, ndio watu wanaikumbatia sasa hivi. Ushirikina umeweka mbele kuliko chochote. Hawana mpango. Mungu amempa nafasi ya mwisho kabisa katika mitihani sisi katika maisha ya sasa. Niwaachie katika ukumbusho huu maneno yangu ya mwanzo kwa kisa maarufu, kisa ambacho kina mazingatio, kina ibra ndani yake. Tuseme ni la ilaha illallah, tuseme la ilaha illallah. Sikiliza kwa makini kikisa, utajifunza kitu. Tuseme ni inshallah. Wako vijana, kisa hiki sio cha enzi za maswahaba au enzi za manabii na mitume ambao wametuachia visa vyenye mazingatio. Hapana, kisa hiki ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Sikiliza kisa hiki. Miaka kadhaa ya nyuma iliyopita, kwa wale wanaofuatilia mitandao ya kijamii, wako vijana walikuwa wanasoma pale chuo Mwenge, wakasoma elimu yao ya chuo pale wakahitimu. Siku waliohitimu walipofanya mahafali, wale vijana wa kiume watatu wakakusanyika pembeni, marafiki wakaanza kuzungumza, wakasema ili kuhitimu kwetu kuwe bora, tumesoma kwa shida miaka yote, itabidi tuende sehemu tukafanye wanasema kuspendi. Si mnaelewa nikisema lugha hii? Wale wanaenda kusherehekea, wanaenda kujipongeza, wanaenda kufanya starehe zao. Wakapanga watoke nje ya Dar es Salaam wakaspend na mipango yao, wakasema ndio ufukweni Bagamoyo kule ndio ambapo watawafaa, kuna utulivu wao kufanya shughuli yao. Mmoja akasema ili hiyo safari iwe bora itabidi tuwe na magirlfriend wetu. Wale wakawapitisha, akasema ndio magirlfriend ni muhimu, yani wawe na mademu zao, si tuko pamoja. Basi vijana wale wakapanga safari na uzuri katika wale vijana, mmoja wapo kwa kuwa Mwenyezi Mungu aliwajalia kwenye familia yake mali zipo, miongoni mwa vijana wale baba yake ana pesa, akapewa gari ya familia.
Gari ile ilikuwa ina siti sita. Kwenye kila gari, kwenye kadi ya gari inaruhusu watu. Kuna gari nyingine watu watano kama ya Sheriff, Premium sijui hizi sijui Mark 2 sijui hizi sijui Brevis ni watu watano. Ukizidisha maana yake tayari umesharoka na makosa ya gari. Sasa gari yao walikuwa wale ilikuwa inaingia watu sita. Wale vijana wakapiga hesabu gari watu sita na sisi tuko sita, wale wavulana watatu na wale wanawake watatu, wasichana watatu, wakasema safari itakuwa imefika. Wakapanga safari yao kutoka siku fulani, wakabeba mabegi yao. Yule mwenye gari akaanza kuwapitia wenzie katika majumba yao, wakapitiana na wakupitiana, na baada ya hapo wakaanza kuwapitia magirlfriend yao ili waanze safari ya kwenda Bagamoyo. Sikiliza, walipoanza kuwapitia wasichana wa kwanza, wa pili, watatu, huyo msichana alikuwa akiishi na mama yake, anakaa Mbezi. Nilikifuatilia kisa kile vizuri tu wakati anahojiwa yule mama. Anakaa Mbezi, alikuwa akiishi na mama yake tu. Yule mama wao alikuwa ni mcha Mungu sana, yule mama yule binti. Kwa kuwa ni watu wazima, yule mama hakuwa na mamlaka ya kumkataza binti yake kwenda huko kwa wenzake kwenda kusherehekea baada ya kuhitimu masomo yao. Wale vijana wamekuja pale, wakabeba mabegi, kwa kuwa kuna mahoteli huko wanaenda kukaa siku mbili tatu, wakabeba mabegi, wakabeba vyakula vya kwenda kupika huko huko wale na vitu wanavyovitaka. Basi wakachukua mabegi wanaweka kwenye buti, wakachukua vyakula wakaweka kwenye buti. Wakati wanaingia, yule binti anaingia kufunga mkanda kwenye gari, mama anawaambia wale vijana, anawaambia wanangu, huko mnapokwenda mtakaa takriban siku mbili mpaka tatu. Naomba huko mnapokwenda hakikisheni safari ni hatua, mwekeni Mungu katikati yenu. Sema la ilaha illallah. Anawaambia mwekeni Mungu kati yenu ya safari yenu, muende salama, mrudi salama. Wale watoto wa kiume wakajibu kama fedhea kukejeli. Sikiza maneno yalivyotoka, wakasema gari yetu akiingia huyu binti yako anakuwa ametimia mtu wa sita na gari na imelevel sita. Mungu hana nafasi ya kukaa katikati yetu sisi, gari imelevel sita, labda nafasi ya kukaa kwenye buti, naona kuna nafasi kwa sababu tumeingiza mabegi matatu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Angalia msiba huu, wakamwambia kwamba Mungu hana nafasi, gari imelevel sita, labda akae kwenye buti huyo Mungu. Basi kweli wakatoka na safari ikaanza. Wametoka Mbezi wanaitafuta Kimara, sijui wanaitafuta sijui Tegeta, waende Bunju mpaka Bagamoyo. Wakati wanapita Bunju, kuipita Bunju B, si Bunju A, wakapata na mtihani katikati. Kwenye kuovertake anaendesha kisifa na amekutana na vijana watupu, akaovertake akakutana lori. Alipokuja kulikopa ile lori, ile gari ikatoka kwenye hifadhi ya barabara ikabimilika zaidi ya mara 8 au mara 7. Sema la ilaha illallah. Kiwango cha kwamba wale waliokuwa kwenye gari, vioo vilivyokuwa kwenye gari hakuna vilivyosalimika, vioo vyote vya gari vilipasuka, gari lilipondeka pondeka. Wale vijana wote mpaka watu wanaenda kuwapa msaada walikuwa tayari wote washafika na mauti, hakuna hata mmoja aliye hai. Lakini kwa nini tunakizungumza kisa sasa hivi? Watu wakati wanafanya msaada kuwatoa wale vijana, waligundua kuna kitu ambacho kiliwastajabisha, na ndio kitu hiki kikawa ni sehemu ya mazingatio kwetu sisi. Vilivyokuwa kwenye buti mpaka mayai mabichi hakuna hata moja ambalo lilipata hata ufa. Sema la ilaha illallah. Licha ya gari kubondeka bondeka na kubibilika, vilivyokuwa kwenye buti hakuna hata hiki, mpaka mayai mabichi hakuna hata moja lilipata hata ile ufa tu, hakuna. Sema la ilaha illallah. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio watu wanazungumzia kile safari, watu wakaanza kusema wewe utakuwa mkono wa mtu, itakuwa ile safari wewe vijana wale pale kuna nani. Sisi sasa tunaopenda ushirikina, watu wanaanza kuweka mambo yao kati. Wale wamerogwa, wale kuna kitu wametupiwa barabarani, wale kuna namna na hivi na hivi. Kwa nini vile wafe wao tu kwenye buti visife mayai mabichi? Wote wanaongelea. Ndio mama akaunganisha matukio kwa kauli ya wale watoto. Wakati mama anahojiwa miongoni mwa wazazi wa wale watoto waliofariki, ndio mama akasema hakika Mwenyezi Mungu anatisha. Watoto walinijibu kwa kejeli, wakasema Mungu hana nafasi katikati, Mungu ana nafasi kwenye buti. Mungu alinusuru alivyokuwa navyo kwenye buti. Sema la ilaha illa Allah. Ndivyo Mungu. Mungu ukimpa nafasi na yeye anakaa hapo hapo. Mungu ukimpa nafasi ya mbele kwenye maisha yako atakuongoza na atakaa mbele. Mungu ukimpa nafasi ya nyuma atakaa nyuma, atakuacha na maisha yako. Sema la ilaha illa Allah. Ukimkataa tu Mungu kumweka mbele ya kila jambo lako, basi mbele ya jambo lako atakuwa sheitani. Kwa sababu sheitani kashaingia hadi kwamba atatukalia mbele, kulia, nyuma na kushoto, kututoa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Na katia ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba sisi ni adui wake. Na Mungu akatuambia inna shaytana lil insani aduwwun mubin, hakika ya huyo sheitani kwenu nyinyi wanadamu ni adui aliye wazi, na sisi tunamkumbatia huyo sheitani na kumwacha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio mitihani ya sasa tuliokuwa nayo sasa hivi.
Hatuna mpango kabisa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunamkumbatia sheitani na kuruhusu sheitani atukalie mbele. Na ndio maana Uislamu haujaacha pahala popote. Uislamu umeelekeza kila kitu na umeweka wazi. Uislamu unakuambia wewe ili kumshinda wewe shetani aliamua kukaa kwenye maisha yetu, kukaa mbele, nyuma, kulia na kushoto. Aliamua kutiaji kuwa sisi ni adui kwetu, atatufanyia uadui na kututoa katika toa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi tukaelekezwa ndani ya Uislamu na Mtume akatufahamisha hakuna jambo lolote ambalo unaweza kuanza bila ya dua. Jambo lolote lile lianze kwa nini? Kwa dua. Ukitaka kula anza kwa dua, ukitaka kuingia chooni ingia kwa dua, ukitaka kuvaa nguo mpya anza kwa dua. Jambo lolote, hata leo hii umeoa, umeolewa, unataka kukutana na mwenzio katika tendo lile ya safari za usiku, tuko pamoja? Ile safari za usiku zile, basi pale pana dua. Sema la ilaha illa Allah. Sio kurupukupu tu akimbilia, pale pana dua. Sasa sisi leo tunajisahau, mwisho wa siku tunaacha kufanya dua, shetani anapatia hapo hapo, ndio tunazaa watoto waelewi. Mtoto ana direct zote za kishaitani. Mtoto anakuwa against kabisa na utamaduni wa Uislamu ulivyo. Anapita nje kabisa tabia ya Kiislamia. Hana taratibu zozote za kufuata vile ambavyo Mungu anataka. Kumbe shetani naye kashaingilia hapo hapo. Katika maandalizi ya kumwandaa yule mtoto wakati mnakutana au kuanza kwa dua. Ndio hiyo tunakuwa na watoto wasikii. Siku moja natembea Temeke, nikamkuta mzee mmoja anamtandika sana mwanae. Nikamsogelea mzee nikamwambia, baba, mtoto afundishwi kwa kupigwa, unamtia usugu. Huyu kashakuwa mkubwa huyu, miaka 8 sio 9, zungumza naye atakuelewa. Miaka 10 sio kwa makadirio, zungumza naye atakuelewa, sio kumchapa tu kila wakati unamtia usugu. Yule baba akaniambia, Sheikh, mimi wallahi sio mchapaji, ila kwa alichokifanya mtoto leo hii hata ungekuwa ungemchapa. Nikamwambia kwa fanya nini? Akaniambia nilikuwa niko ndani na mama yake chumbani. Sikiliza, wakati niko ndani chumbani na mama yake, huyu mtoto akaingia ndani bila hodi, bila hata kugonga mlango. Nikamwambia kakukuta vivi vivi. Mzee akaniambia jambo la kumshukuru Mungu, alivyoingia nilikuwa nimevaa nguo na mamake ana nguo. Nikaanza kumuelekeza, nikamwambia sasa kama kakukuta una nguo ndio pale kwa pazuri pa kumuelekeza. Akamwambia Sheikh, sijaacha, nisikilize nimalize. Nikamwambia sawa. Ananiambia, nikamwambia wewe mwanangu, ushakuwa mkubwa sasa hivi, jitahidi unapoingia ndani gonga hodi, sio unaingia tukuru. Unaweza ukanikuta mimi na mama yako tuko mtupu, si vizuri mwanangu, ushakuwa mkubwa, piga hodi. Mtoto akamjibu baba yake majibu aliyomfanya baba amtandike. Unajua alimjibuje? Akamwambia, baba, siwezi kukukuta na mama chumbani mkuchi hata mara hii, kwa sababu kabla sijaingia kwanza nachukulia kwenye tundu la kitasa, wazee mmevaa. Sema la ilaha illallah. Anani kabla sijaingia kwanza nachungulia na hakikisha wazee mko sawa. Kwa siwezi kuwakuta nikaingia nikiingia na uhakika. La ilaha illallah. Hao ndio watoto wa leo. Sasa watoto kama huyu basi ujue kuna mazingira tulikuwa na makosea. Mwanzoni kabisa kwenye kuandaa watoto kuwapata tumekosea. Hatutengenezi mazingira ya kufuata tabia Kiislamia. Sisi hatuna mpango na Mungu, wakati Uislamu wetu umetuelekeza kila kitu na umeweka wazi. Ili jambo lako lolote likamilike, jambo lako lolote liwe sawa, anza na Mungu. Tuseme la ilaha illallah. Tusimweke Mungu mwisho, tusimpe Mungu nafasi yake. Tumpe Mungu nafasi yake, tusemeni inshallah amin. Tusemeni inshallah amin. Wallahi ni jambo kubwa sana. Tena ni jambo la kusikitisha kama Mungu nafasi yake unampa mwishoni. Hakuna jambo ambalo utafanikiwa. Hata sisi tumekuja hapa, niliwaambia siku ya kwanza nilipozungumza, tuna mambo yetu hapa, tuna vitu vyetu hapa, tunavihitaji viwe sawa. Uongo? Kuna watu wana mitihani hapa. Kuna mwingine hapa anadaiwa marejesho hata elewi linaloingia wala linalotoka. Hali ya maisha imekuwa ngumu. Kuswali mtu vizuri, uswali Allahu Akbar kwa msikiti unawaza leo Jumapili kesho Jumatatu marejesho, wale hasa wanakuja. Nia haijatimia. Wewe kuna kuswali hapo? Mawazo yote yako kwenye hasa. Lazima tumwombe Mungu atujalie maisha yawe mazuri. Watu wa kina mama acha kukopa kopa. Tuseme inshallah amin. Mtu ana madeni anadaiwa, Mungu anamdai, asa wanamdai, duka la chakula wanamdai, wote sehemu unadaiwa, wote aishi vizuri. Tumwombe Mwenyezi Mungu, tunyanyue mikono juu kwa kupitia dua za kijana Sheikh Sharif. Tumwombe Mwenyezi Mungu, Rabbana atina fid dunya hasana, dua ambayo alikuwa akiomba sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuseme la ilaha illallah. Mungu atujalie mazuri mazuri ya dunia na akhera. Tuseme la ilaha illallah. Kwanza kabla ya kwa akhera, kwanza hapa duniani, kabla ya kesho, kwanza wapi? Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie mazuri mazuri ya dunia. Kwani kuna mtu ambaye anataka kuishi kwa shida? Kuna mtu anataka kuishi kwa dhiki?
Tumuombe Mwenyezi Mungu, tutaponyanyua mikono juu kumwambia Mwenyezi Mungu Rabbana atina fid dunya hasana, basi Mungu atuitikie, semeni amin. Lakini nia zetu tumweke Mungu jirani. Mungu unapomweka ndiyo anapokuwa karibu yako. Tuamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo, na hakika kama tutafanya tofauti basi tutamwacha Mwenyezi Mungu na tutampa nafasi kubwa shetani kutuchezea kwenye maisha ya Mwenyezi Mungu. Tumfanyie uadui huyu kwa kuwa yeye ni adui aliye wazi, na sisi tusiache kumfanyia uadui, tuseme inshallah. Kumfanyia uadui muhimu. Mimi umejitela kwa mwanga wa kike, umeingia kwa grupu, nimekunasa, utaenda kuwasimulia watu. Nikuta mtu mmoja ananiambia kule, ustaz, umesema kwamba shetani ni adui na sisi tumfanyie adui. Nikamwambia ndio. Sasa mfano kama na mafuta nimepewa na shekhe, nimeenda kunyunyuzia nyumbani kwangu, alafu mwanga kanasa, mwanga wenyewe wa kike, nikimbaka nitakuwa nimekosea, nimepata dhambi. Nikamwambia wewe usinitafutie dhambi, utajua naye mwenyewe, tuseme la ilaha illallah. Akaniambia si uadui, nikimbaka nitakuwa nimekosea. Nikamwambia hamna, yule atakuwa nuru hana, huwezi kupata na yote, achana naye, uzinifu. Watu walivyokuwa wamechoka, tuseme la ilaha illallah. Tukalie mbali ya mashaitani na wakae mbali na maisha yetu, tuseme ni inshallah. Ndugu zangu, huo ulikuwa ni ukumbusho wangu wa leo, ukamfaa yule mwenye kuamini na kwenye kusikia. Lakini leo kuna jambo la msingi tunaloelekea katika viwanja vyetu hivi, katika dua na mwendelezo wa tiba zetu hapa katika uwanja. Leo kuna jambo la msingi Sheikh Ane. Na kwa nini tunafanya haya? Na kwa nini tunatekeleza haya? Tunalifanya hili kwa sababu ndani ya mwenye ya Qur'an Mwenyezi Mungu ametuambia likuli dahi dawao, hakuna ugonjwa usiokuwa na dawa. Sema la ilaha illa Allah. Likuli dai dawao, kila ugonjwa una tiba yake. Tuseme la ilaha illa Allah. Kila ugonjwa una nini? Una tiba yake. Kwa hiyo kama yeye mafundisho yatatueleza kwamba kila ugonjwa una tiba yake, haya maradhi waliokuwa nayo watu wanaanguka anguka, watu wanateseka, wengi unawatembea unaona babana wanatembea kama wazima, kumbe wanaumwa. Hawa wakatibiwe wapi? Ukiwaacha hawa bila kuelekeza njia stahiki ya Uislamu katika tiba za kisunna, wataenda kumwasi Mwenyezi Mungu. Leo hii wako kina mama anaamka asubuhi saa 10, anachukua mtandio anajifunga, anachukua na nikabu anajifunga, anapanda gari anaenda mpaka feri. Feri anafika pale anaangalia tena njia mpaka Kariakoo, anachukua gari za kwenda Kawe, za kwenda Kawe. Akwenda wapi? Anaenda Kawe. Kawe kwa jamaa. Kawe kwa nani? Kwa jamaa. Yes, mnamjua, msimshanielewa. Kuna mitandao ya kijamii hapa sasa hivi. Nataka kuwataja watu majina, lakini mtu anatoka hapa anaenda Kawe kwa jamaa. Waislamu. Lakini mwisho wa siku nini wanachokitafuta? Mitihani na maradhi walionayo, hawajapata njia ya kuelekezwa wapi pa kufanya. Tukiwaacha hawa ndio wataendelea kwenda Kawe kwenye makanisa ya watu. Tukiwaacha. Lakini mbona Uislamu umetuelekeza kuna tiba za kisuna zilizo ndani ya sheria, hazina shida yoyote. Hata Mtume yeye alifanya. Kama tatizo ni sunna, basi tufuate yale ambayo Mtume alifanya. Ziko tiba tena kwa Mtume mwenye alifanya. Hata mafuta mekundu mnaoletewa, shehe anafanya vitu kwa ushahidi na kufanya vitu katika namna ya kufuata utaratibu wa Uislamu ulivyo. Mtume anawaambia watu, jilazimisheni kupaka mafuta mekundu, akmal lilmushfia. Mafuta mekundu haya yenye kuponya yalianza tangu enzi za zamani za Mtume huko. Ziko hadithi za waziwazi kabisa. Mtume anasisitiza watu, una maradhi yamekufika kishetani, paka mafuta mekundu ya kuponya. Uislamu umeelekeza, ila ukiwafuata wasiokuwa hawajui masuala ya tiba ndio itakuwa mtihani. Leo hii mtu anaumwa mashaitani, unamfuata mtu anaenda pale. Qur'ani kweli ni tiba, lakini ziko kuna aya ziko katika utaratibu wake maalum wa kufanya hili jambo kulimaliza. Sio kila aya kwamba hii ni aya ya kutibu. Kuna aya nyingine Mungu anazungumzia ndoa, si ndivyo? Sasa mtu anaona mashaitani anaenda kukuombea fangilman, unaenda kuombea watu masuala ya kuoa, mathna thulatha wa arba, ni aya kweli Mwenyezi Mungu, lakini ndio kwenye kipengele hiki cha maradhi. Kila sehemu kuna pahala pake na maana yake. Kwa wajuzi wanatambua kwamba kuna namna gani Mwenyezi Mungu alishamteremshia Qur'ani muda mrefu mtume, lakini alipofikwa na maradhi Mungu akasema hapana. Haya yalikuwa ni maneno mengine katika mwongozo wa vitu vingine. Umefikwa na maradhi ya uchawi, Mungu akamteremshia aya 11 mtume, sura ya 113 na 114, sura An-Nas na sura Al-Falaq. Baada ya mtume kufikiwa na maradhi ya ushaitani, maradhi ya kurogwa, akamteremshia sura Al-Falaq na sura An-Nas. Qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbil falaq. Mungu anamwambia, hebu wewe jikinge kupitia na shari za wanadamu, jikinge na Mola wako kupitia hizo shari za wanadamu. Mungu amemteremshia hizo aya Kisha akampa na maelekezo ya kufanya, na mtume Mwenyezi Mungu akaenda akapata salama licha ya kuarifiwa na maradhi. Mungu anazungumzia ndani ya Qur'an sura ya 95 aya ya kwanza, watini wa zaituni. Mungu alishasema miaka huko miaka 1000 iliyopita, alishaeleza mapema kabisa tangu enzi za mtume kwamba ameajalia mti wa mtini na mti wa msteni, akasema kwa wao kaanza na watini wao ya kiapo. Ukisikia sehemu yote Mungu anaanza na wao, maana yake kuna kiapo pale, anaapa kwa mtini na mzaituni kwamba hii ni miti iliyo bora, iko ndani ya pepo na iko katika dunia. Miti hii inapopatikanika ni tiba, shetani hawezi kusogelea, hawezi kusogelea. Hata wao sio kwa Waislamu wanachukua hiyo miti ya mtini ambayo imezungumzwa ndani ya Qur'an, ndio wao wanaenda kutumia. Sema la ilaha illa Allah. Kuna video moja mimi nayo kwenye simu yangu, huyo viongozi wanamfuata kukawe anatumia mafuta mzaituni kuwatibia watu. Sema la ilaha illa Allah. Ama Qur'an yenyewe imeelekeza na imefahamisha miaka 1000 iliyopita nyuma huko. Sasa sisi kwa nini tunauacha Uislamu wetu? Kwa nini hatuwafuati wajuzi wanaojua? Sasa tumewakujieni, hatuwezi kuacha ya mambo. Maradhi yapo, mitihani ipo. Tutafanya namna yote inayowezekana ili watu wawe salama kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, waelekee kufanya mambo yao kwa uhuru. Leo hii wewe una maradhi unaumwa, utafanya biashara vizuri? Leo hii wewe una maradhi unaumwa, utaswali vizuri? Huwezi. Huwezi. Lazima utapitia mitihani tu, lazima itakuwa changamoto. Asilimia wengi leo kina mama wanaumwa, mtu raha nyumba yake, ndoa yake ina mitihani kwa sababu ya ujauzito. Basi siwe ni kadari za Mwenyezi Mungu, kwa sababu anayetoa ni Mwenyezi Mungu. Lakini wakati mwingine unaona kabisa hapa kuna njia ya ubadhirifu, hapa kuna kufarakanishwa baina mali wa zauji. Yufarikuna bi baina mali wa zauji, wanafarakanishwa mke na mume. Kuna ufarakanisho umeingia katikati ambao ni sihiri imetumwa katikati ya kishaitani. Watu wamewekewa vizuizi vya kutopata mtoto. Unaona kabisa kwa macho ya wajuzi waliojua, wanaotambua, wanaona kabisa kwamba hapa kuna kitu hakiko sawa. Sasa kwa nini tuweke mambo pembeni? Lazima tutengeneze, lazima tuwaelekeze ndugu zangu, tuseme la ilaha illallah. Lazima tuwaelekeze kwamba kuna umuhimu wa kutiba, na ndio maana Sheikh akasema leo tunaanza tiba ya kwanza ufunguzi, kwa sababu jambo lolote kabla hujajitibia zaidi, anza kwanza na chanzo. Anza na nini? Leo hii wengi tunaumwa maradhi yasiyoisha kwa sababu hatuangalii chanzo, tunaangalia maradhi yalipokuwepo. Hatuangalii chanzo cha maradhi kimeanzia wapi, tatizo liko wapi, lakini sisi tunaangalia. Ni sawa na mti. Mti ukiukata kwenye shina na kwenye matawi, baada ya muda utafanya utachipua. Ukitaka kuuangamiza kabisa, kata mizizi kwenye chanzo. Sasa sisi maradhi yanatufika leo hii, unatumia dawa siku mbili, maradhi yanarudi siku mbili, kwa sababu hakuna chanzo. Unaambiwa kabisa wewe lala kwenye chandarua ujiepushe na malaria na wadudu wa mbu. Ulali kwenye chandarua, mbu wako wengi. Unatumia dozi baada ya kuumwa, baada ya kumeza dozi ulali tena kwenye chandarua, mbu anakung'ata, maradhi yanashindwa kurudi. Chanzo kiangalie kwanza wapi chanzo kwanza ni mbu. Leo huyo mbu ni mfanyaje? Watu wamekaa wameumiza kichwa, mdudu mdogo tu huyu mbu. Watu wametengeneza wavu, viko viwanda vinatengeneza wavu, unaweka kwenye dirisha. Viko viwanda vinatengeneza net, nunua net weka ndani. Viko viwanda vinatengeneza dawa kwa sababu ya mdudu mdogo. Watu wazima wamekaa wanaongelea hilo jambo. Kwa ukishaona kwamba kuna hiki, basi fuata chanzo. Chanzo ni nini? Ni mbu. Basi chukua kwanza dawa, weka ndani, choma, funga milango yako, weka madirisha vizuri wavu, chukua neti, alafu tibia yale maradhi, uone kama yatarudi tena. Hayarudi. Chanzo kwanza umekimaliza. Sasa sisi hapa leo hii tunaanza na chanzo kwa mitihani tuliokuwa nayo. Kwanza tunafungua miili ya watu kwa sababu wengi wamefungwa kwa dawa maalum ambayo Sheikh ameiandaa, dawa ambayo haina sababu yoyote wewe kuikosa, dawa ambayo inaenda kukufungua, alafu baada hapo unaenda kuingia kwenye tiba rasmi siku ya kesho ya mafuta. Mungu akatuondolee mazonge na mitihani yote. Mungu akatuwekee wepesi kwenye utafutaji wetu. Mungu akatuwekee wepesi kwenye maisha yetu. Mungu akatufanye tulale salama. Tuseme la ilaha illallah. Kuna watu leo hata starehe ya usingizi hawapati. Wengine ni kwa sababu hawaombi dua wakati wa kulala. Wengine hawafuati utaratibu wa Uislamu unavyoelekeza. Usiku ukitaka kulala omba dua, tena ikiwezekana tia udhu, omba dua. Ukimaliza kuomba dua, unafundishwa unaweza kuswali raka mbili, tia na shahada, lala. Umelala katika tabia ya Kiislamia, katika tabia za Kiislamu zinavyoelekeza. Leo watu wa leo, mtu anaangalia Ottoman kwanza, kaanza saa moja akaangalia sijui wanaita nini ile, sijui si mnaangalia saa moja ile umi anaanza na umi, anakuja ile saa mbili ndio inaitwaje? Inaitwaje hiyo hiyo, anakuja ya tatu mpaka ya Anamaliza ya nne ile inatoa Ottoman. Na mimi naangalia, tuseme la ilaha illa Allah. Anaangalia Ottoman kamaliza saa 5. Akimaliza kuangalia saa Ottoman anafika kitandani anajitupa tu. Kudadadeki ndio dua yake kulala, unalala kudadadeki na wangawa deki. Utawangiwa, utalima wewe mashamba yote mpaka visifolima. Unalala kudadadeki. Omba dua, tuseme la ilaha illa Allah. Omba dua, Uislamu ndivyo unavyoelekeza. Baada ya kuomba dua lala, utajiepusha na mitihani mingi. Mungu anatuambia ndani ya Qur'an, waja'alna nawmakum subata, nimejalia usingizi kuwa ni starehe kwetu. Kuna watu starehe hiyo hawaipati kabisa, hawafanyaje? Hawaipati. Kulala kwao kumekuwa kwa dhiki, kulala kwao kumekuwa kwa tabu, kulala kwao kwa mtihani. Mtu analala usiku anaomba pakuche, hizo njozi za ajabu ajabu anazoziota usiku mzima. Mitihani imemfika koo, wachawi wanga wote wanakuwa ndio bingwa kuenda kuanga nao, waenda kukuanga na wewe. Unaamka viungo vinauma, hata kuna kufanya kazi huna mpango wa kufanya kazi, viungo vinauma, kumbe ushaitengenezea mazingira mapema. Mwisho wa siku unaenda unajikuta una midude kibao mwilini, minuksi kibao, mabala kibao. Mtu ana minuksi inafika tu mpaka kinga kwenye nyumba ya mtu taa inazima. Wallahi mimi nakwambia una nuksi mpaka ukibeba mtoto akawi kunyamaza kulia muda wote analia, si kama kuona nini. Wako watu wa namna hiyo wana minuksi iliyopitiliza. Sasa jambo la kwanza tunaenda kufungua leo vifungo kwa idhini ya Allah, tusemeni inshallah. Kuna dawa maalum ambayo Sheikh ameiandaa, ina mchanganyiko wa miti takribani mitatu. Dawa hii akaitafutia ufumbuzi na kufanya utafiti katika nchi mbalimbali ikiwemo nchi ya Kongo. Tuseme la ilaha illallah. Wenzetu huko nchi ya Kongo wamebarikiwa, Mungu amewajalia kuwa na miti mingi, wana misitu mikubwa ina miti na dawa. Kuna mti mmoja Kongo ambao upatikana Afrika nzima, huo mti unaitwa msidiri. Huo mti huo ukienda kuushika majani yake yanapiga shoti huko Kongo, yaani unatetemesha magome yake na majani yake, lakini ni dawa na tiba ya maradhi mbalimbali yaliyosugu. Watafiti wanaenda kuchukua zile dawa kwa ajili ya kuponesha maradhi. Kwenye miti kuna mazingatio, kwenye miti kuna mazingatio, na kwenye miti kuna tiba. Sema la ilaha illallah. Watafiti wanachukua mti huu, wanachukua mti ule, mti ule, unafanya dawa kwa watu, na Mwenyezi Mungu atajua heri. Tusemeni amina, tusemeni amina. Kwa hiyo hii dawa Sheikh ameiandaa leo, atakuja, tutaenda kufungua vifungo kwa wale ambao wamefungwa. Watafanyaje? Tutaenda kufungua vifungo, na vifungo huwa vinafungwa. Nataka niwape siri ya kitiba katika wale wanaosoma ya masuala ya tiba watakuwa wananielewa. Na kupa siri ya kitiba. Siri ya nini? Ya kitiba. Ili mtu akufunge jambo lolote, akufunge kwenye jambo lolote, jambo la kwanza ili akufunge, lazima kwanza atumie asili yako. Atumie nini? Asili yako. Atumie. Na ndio maana Sheikh akawaambia hakikisheni mnakuja na mchanga wa nini? Wa nini? Wa unyayo. Ngoja niwape asili. Asili ni nini na asili ni zipi ambazo mtu anatumia kukufunga? Asili ya kwanza kabisa ni jina la mama yako mzazi aliyekuzaa. Hakuna mtu ambaye ameshushwa kutoka mbinguni hapa, si ndio eh? Kila mtu kazaliwa na mama yake, si ndio eh? Hata mimi nimezaliwa. Mtu akipata jina la mama yako mzazi, hiyo ndio asili yako ya kwanza. Inaweza ikatumika kufungua mambo au kufunga mambo. Wewe unaitwa Aisha, mamako anaitwa Khadija. Anasema Aisha binti Khadija, anakufunga, anaweza kukufunga. Akaliambia kaburi, wewe kaburi wewe, umemwona huyu Aisha binti Khadija, nimekamata hii jambo lake. Au kwa namna yoyote huyu Aisha binti Khadija kaandika wala kusudia, nataka huyu nimfunge, nimfunge kaburi nisifunguke mpaka wewe ufufuke. Asiolewe, asifanye biashara, kila baya kwa kila zuri kwake liwe baya. Anachukua ile asili yako, anafikia katika lile jambo, ama anakusudia jibu kwa hilo jina la mama yako mzazi, akafikia wewe, basi kila kitu kwako kinakuwa mtihani. Au anaweza kutafuta asili nyingine yoyote. Asili nyingine ni kucha, asili nyingine ni nywele ya sehemu yoyote. Kuna mtu analala bustani zake zote ziko vizuri, kuanzia kichwani huku bonde la ufa mpaka ikulu ya Magogoni, umenielewa? Bustani yote iko vizuri, alafu analala usiku, anaamka asubuhi anakuta pamenyolewa. Kule ikuluni kule mtu kapita na fyekeo kanyoa, alafu mtu anacheka, hehe, alizani kanikomboa kanipunguzia kazi. Sio la ilaha illa Allah. Kwani ni kiwango gani wewe? Fyeko lake inauzwa shilingi 100 tu dukani. Ukitaka mashauzo na kununua ya 500 ambayo iko special, utasema la ilaha illa Allah. Mtu wewe unajua anakufanyia nini hizo? Hiyo asili kubwa pia. Mtu anachukua nywele zake, mwingine ananyolewa kichwani, Hizo akipata hizo nywele anaweza akakufunga mambo yako yote akayaharibu. Asili nyingine ni nimewambia kucha, asili ya pili nywele, ya tatu unyayo. Nini? Huu unyayo. Mtu anaweza akachukua unyayo, au asili nyingine akachukua nyuzi kutoka kwenye nguo yako, ile nyuzi, ile nguo ambayo umeivaa, akipata pia ile nayo pia ni tatizo. Sisi tuko pamoja? Akipata pia nini? Ni tatizo, anaweza akakufunga. Asili ziko nyingi. Asili nyingine leo kina dada leo hii wengi ambao wanafungwa zaidi ni damu ya hedhi. Kuna akina mama au kina dada leo hii, tena hili ni angalizo, jifikirie katika nafsi yako, bali insanu ala nafsihi basira, iangalie nafsi yako. Kuna akina mama leo hii akimaliza ada zao, akimaliza nini? Ada yake, ile taulo ya kisasa aliyotumia kujihifadhi, anaikusanya, anatupa ovyo kama nepi ya mtoto yule wenye mavi. Uongo? Uongo? Anaenda kutupa ovyo ovyo. Pale ndani kuna damu yake iliyotoka ndani ya mwili wake. Mtu akipata na kufunga, uzazi unakuwa kwako mtihani, utashikwa na mauvimbe uvimbe na maradhi yasiyoisha, mara sijui PID isiyoisha, mara UTI isiyoisha, mara sijui wewe maradhi ya tumbo. Ukiingia kwenye ada unasikia kumbe tayari mtu kashakufunga muda mrefu, kashakutengeneza. Hizo hizo taulo zenu za kike mnazotupa ovyo ovyo. Kuna wengine leo hii anafua kufuli yake, mnajua kufuli eh? Ile kufuli akimaliza yeye analianika, sio kulianika, analiingiza analifunga kama nyororo linaning'inia ti kama tambara. Sio, mnanielewa? Basi anayapanga mengi, na hivi Mungu amejalia nayo mengi, anayaanika kwenye kama nje, watu wanapita wanayaona. Alafu baadaye unazianua ile unayopenda kuivaa, ambayo ukivaa inakufiti vizuri, uioni. Unaitafuta siku ya kwanza uone, siku ya pili uone, siku ya tatu unakuja unaiona, unachukua unavaa, tayari umeisha. Sio, mnanielewa vizuri? Tayari kashapata kitu. Asili nyingine maji. Kuna watu leo wafifu, anaweka nguo kwa riziki za watu. Mtu mwingine katika masala ya tiba unaambiwa hata ukikuta salafu, hasa hizi salafu hizi za gold zile salafu ukikuta sio 100, 250, acha njaa usiokote. Katika ushauri tu wa kitaratibu. Kwa sababu watu wanachokifanya sana, anachukua zile safu hata kwenye maji kwa ganga kishirikina, anaogeshwa na midawa yake na zile safu, anaenda akatupa sehemu za watu wengi, anatupa njia panda, anajua hapo watu watapita, anatupa kwenye masoko, gulioni, anatupa sehemu zote. Mtu ukienda ukiokota anabeba riziki zako. 100 tu inakuponza, ambayo haitokusaidia chochote. Watu wanafanya hayo mambo. Sasa kuyatambua hayo yote kwamba mitihani ipo na watu wanafungwa, ndiyo tukaamua kuagiza watu leo waje na mchanga wa unyayo pamoja na hidawa. Utaenda kuchanganya na kwenda kutengeneza asili yako maalum, na utapewa maelekezo cha kufanya, na tutaenda kufunga. Kama kuna ubao uliingia katika mwili wetu uondoke kwa idhini ya Allah. Tuseme la ilaha illa Allah. Lakini hili tunalifanya ni bora zaidi, ni kubwa, na sisi hatujaliamua sie, hata mtume wa Mwenyezi Mungu. Rudi katika kisa, tuseme la ilaha illa Allah. Tujifunze kupitia kisa katika sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofikwa na mitihani ya uchawi, walipoona mtume wa muwezi, kwa sababu mtume alikuwa akimweka Mungu mbele kwa kila jambo, afanye jambo lolote isipokuwa kwa kumtaka msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kusali raka mbili muda wote kwa jambo lake analotaka. Ameona hili zito, watu wakawa wanamshindwa mtume kwa kila jambo, wakapanga wale Makuraishi, watu wa kabila lake wakiongozwa na jamaa mmoja aitwa Abu Sufyan, wakasema huyu mtume wa Mwenyezi Mungu huyu, wakati huo wanamuita Muhammad, huyu Muhammad huyu anajiita mtume huyu, tunataka tumkomeshe. Tunafanyaje? Mtu mmoja akatoa shauri akasema tumloge. Akatafuta mtu mmoja alikuwa mshirikina sana kipindi hiko. Yule mtu akasema ipatikanike asili yake ili tumloge vizuri. Wakasema asili yake ipi? Kama chochote kile. Akawatajia zile asili ambazo mimi nimewapa. Basi kweli wakafika hatua ikapatikana nywele za mtume. Mtume alikuwa anatumia kitana kuchana nywele zake. Inasemekana katika riwaya mbalimbali zilizokuja alikuwa na ndevu nyingi, mtume amezifuga na ni sunna, alikuwa akichana ndevu zake. Unajua sisi binadamu kuna kawaida nywele zinakuwa na zikikua zinakatika, si ndio? Si yani kuna mwingine anakatika nywele nyingi, hilo ni tatizo. Lakini kukatika nywele ambazo zimekuwa ndefu zinahitaji kutoka kubadilishana na nywele nyingine, huwa nywele lazima zikatike. Kibinadamu kawaida kibinadamu. Sasa kumbe kwa kichana nywele zake, sawa, nywele zikawa zinakatika katika kitanda kile. Yule katika moja wa wajakazi wake, katika watu wanaosaidia kazi ndani ya nyumba yake, akachukua zile kitana na zile nywele akawapelekea hao washirikina wakiongozwa na Abu Sufyan. Wakachukua zile nywele za mtume, alafu wakaenda kufunga mafundo, alafu wakatupa kwenye kisima. Tuseme la ilaha illa Allah. Mtume Mwenyezi Mungu akamfika mitihani ya uchawi.
Mwenyezi Mungu akalala, maradhi yamemfika, uchawi unamsumbua mpaka Mwenyezi Mungu akasema huyu anahitaji msaada wangu mimi. Ikabidi atume malaika wakiongozwa na Jibril, kiongozi wa malaika wote. Walipomshukia mtume, malaika Jibril alikuwa yuko kwenye kichwa cha mtume, upande wa kichwa alipolala mtume, mwingine yuko kule miguuni. Kwa kule miguuni akanauzwa kichwani, anauliza ya Jibril, wewe malaika wa Mwenyezi Mungu mtukufu ambaye ni kiongozi wetu, huyu mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehema kwa viumbe wote, amefikwa na jambo gani? Jibril anajibu, anaambia hakika huyu amefikwa na uchawi. Uchawi ambao watu wamechukua nywele zake. Yale mazungumzo wakati wanazungumza yakawa yanakaa kama yanamjia kama kwenye njozi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anayasikia. Na hapo tunapata mafundisho katika masala ya kitiba. Jambo la kwanza ama tiba ya kwanza ya kutibu uchawi wa namna yoyote ni kutambua kile ulichofanyiwa. Katika masala ya kupunguza nguvu uchawi, yani ile uchawi kufanyia tiba. Mathalan kuna uchawi wa namna nyingi. Maana uchawi ziko katika aina 14 hizi uchawi. Kuna uchawi wa subata. Huu uchawi wa subata ni uchawi ambao uliwahi kutokea zamani kidogo. Watu wakawa wanaingiliwa na mtu mmoja anajiita Popo Bawa, sema la ilaha illa Allah. Alafu anakwambia nikikuingilia utangaze. Mnakumbuka Dar es Salaam ilitokea kitambo zaidi. Wale watu wa 99 watakuwa wanaelewa, watu 2000, 2007 hawawezi kujua. Kwa hiyo haitokea uchawi unaitwa subata. Ukiujua tu uchawi kwa namna hii, hauwezi kukusumbua. Kuna uchawi mwingine, uchawi unaitwa limbwata. Mnajua limbwata eh? Ni jina maarufu lakini jina lake si hilo katika masala ya tiba. Huu limbwata. Huu limbwata ni uchawi wa kumfanya mtu kiini macho ili akupende sana awe chizi. Si mnaelewa vizuri eh? Awe nini? Awe chizi. Ukimwambia fanya linafanya. Osha vyombo linaosha. Piga linapika, piga deki linapiga deki. Huu uchawi limbwata. Hii uchawi zote hizi ili tiba ya kwanza ili uchawi ufe ni mtu kutambua alichofanyiwa. Sasa ule uchawi ukijua tu umefanyiwa kitu fulani, yaani wewe umelegwa kitu fulani, ule uchawi unakufa nguvu. Si mnaelewa vizuri? Na ndio maana mwanga hakuambii hata siku moja ukiwa macho, anakusubiri kwanza ufanyaje? Ulale. Si mnaelewa vizuri? Yaani ukishalala anakuja kukuambia, kwa sababu kwa macho ya kawaida hauwezi kukufika na ukatimia huo uchawi. Sasa mtume wa Mwenyezi Mungu kile kitendo cha kusikia yale mazungumzo akapata kujua kwamba kumbe nimefanywa uchawi, kumbe watu wamefanyia hili, basi na ule uchawi ukaanza kupungua nguvu, na ndio Mwenyezi Mungu akateremshia aya 11 mjumbe wa Mwenyezi Mungu, surati Nas na surati Falaq. Akaamua kusoma kila aya moja, akanafungua fundo kama fundo vile anakufungua kama ilivyokuwa imefungwa kwa maelekezo alikuwa akiambiwa na Jibril, mpaka alipomaliza aya ya mwisho, minal jinnati wan nasi, sema la ilaha illa Allah. Akafungua fundo la 11 na nguvu yote na uchawi wote ukamuondoka mtume wa Mwenyezi Mungu. Tuseme la ilaha illa Allah. Sasa sisi leo tutamlilia Allah subhanahu wa ta'ala, tusemeni inshallah, tusemeni inshallah. Na ndio maana ukaambiwa njoo, kuna dawa ya kufungua vifungo. Sheikh dawa ameiandaa katika mazingira yote, na kusi katika jambo la leo usije ukakosa dawa. Tusemeni inshallah. Ni dawa yenye faida, itaenda kukuwekea nuru kwenye maisha yako, itaenda kukupa kheri na baraka kwenye maisha yako. Tuseme la ilaha illa Allah. Hivi vitu vina maana iliyokuwa kubwa sana, tutumie vizuri ili tupate kunufaika. Tusemeni inshallah. Na ikipita leo imepita, ikipita leo imepita. Unaweza kuja kituoni kwake shekhe ukakosa, sawa eh? Kwa tujitahidi zaidi kuhakikisha tunanufaika na haya yanayotolewa hapa na kijana wetu na mwanetu, shekhe wetu, mtoto wetu Sheikh Sharif Luqman Al-Habshi. Tusemeni inshallah, amin. Tusemeni inshallah, amin. Lakini pia siku ya kesho Mungu akipenda, siku ya kesho, siku ya nini? Ya kesho, kuna zawadi shekhe ameamua, zawadi ambayo inafanya kazi hapa. Mimi sitaki kuizungumzia leo. Mungu akipenda kesho nikipata nafasi tujitahidi kwa mapema na katika niasemee kwa mapana. Tusemeni inshallah. Tusemeni inshallah. Na tia ahadi, ina hadakana masuhura. Hakika mwenye kutia ahadi ataenda kuulizwa, si ndio? Kila ahadi sitaulizwa. Mimi natia ahadi mbele yenu nyie. Mungu atakapojalia siku ya kesho nikafanikiwa kupata nafasi, nitakuja kuielezea kwa mapana ya mafuta, namna gani anaweza akakufanya ukawa bora zaidi. Tuseme la ilaha illallah. Namna gani mafuta yanaweza kufanya ikawa kinga kwako kwenye maisha, kwenye mwili wako. Namna gani mafuta yanaweza kufanya sababu ya mwanao kuwa sawa. Namna gani mafuta yatanawirisha mapenzi na ndoa katika nyumba yako. Kuna watu leo hii kina baba kina mama na Sheikh Sharifu wanaingia, tusimameni inshallah.